Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Inayo. Nasoma. Naye akiisha kusema hayo,
Naye akisha kusema hayo,
akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Tulia Bwana. Kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku. Alikuwa wapi Lazaro? Ndio kwao. Tuko kaburini sisi. Ndio maisha yetu, ndio asili yetu. Manake umauti ni asili yetu, magonjwa ni asili yetu, umaskini ni asili yetu. Ni kaburi hilo wewe, mwinjilisti, ni kaburi.
Amina.
Mmebeba makaburi nyinyi, mko kaburini. Kaburi la umaskini hilo, kaburi la magonjwa linatokana na ukoo wa baba yako, linatokana na kabila lenu. Njoo huku nje. Njoo. Njooni.
Amina.
Njooni.
Amina.
Bado mmekaa. Ho. Ho. Hawataki kutoka kwao. Wamezoea.
Akatoka nje yule aliyekufa,
Akatoka nje yule aliyekufa,
amefungwa sanda miguu
amefungwa sanda miguu na mikononi.
na mikononi,
Tulia. Yule aliyekufa yule anatoka wapi?
kaburini, sanda.
Amefungwa Nani aliyemfunga? Nani aliyemfunga yule aliyekufa?
Ndugu zake, ndio
Ndugu zake. Na wewe nani aliyekufunga na hiyo sanda miguuni na mikononi?
ndugu zetu, tuachane nao.
Sasa njoo huku wewe.
Amina.
Oho, unachelewa. Njoo, toka huko kaburini. Ninyi mmesikia hapa. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi. Ehe.
Na uso wake amefungwa leso.
Na uso wake amefungwa leso. Haoni huyo. Wewe. There. No. Hamuoni nyinyi vipofu?
Amina.
Hivi mmekuona maiti inaweza kutambua kitu? Nani aliyemweka leso yule Lazaro?
Ndugu zake,
Wewe amekuweka nani?
jamaa zetu.
Jamaa zenu hao. Toka kizazi cha kwanza wamefunga sanda miguuni na mikononi na leso usoni. Uoni wewe ni marehemu. Yesu amekuja na anakufufua. Yuko ndani ya Mtume GK Mwansasu anakuambia vunja madhabahu, ondoka kwenu ili ukabarikiwe.
Amina.
Wewe hutaki, wewe toka wewe.
Amina.
Toka, umelala nini hapo?
Amina.
Hamna kukufungua sanda.
Yupo.
Yuko wapi?
Homina.
Nimetumwa kufungua sanda miguuni na mikononi. Haleluya. Ndio vifungo vya ndugu zako, ukoo wako, pande wa baba, pande wa mama, pande wa mume wako, pande wa mke wako, wamekufunga sanda miguuni na leso usoni. Hivi wewe ukifungwa hivi, iko pia mno, lete. Funga miguu. Lete nyingine. Haraka. Vipi?
Funga. Ruhusu niondoke.
Bado leso. Tembea.
Mwinjilisti njoo, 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 njoo. Ah, sasa unaona amenifungua huyu. Unaona? Fungua. Nusu sasa.
Tembea. Amina.
Baada ya kufanya, baada ya kufunguliwa.
Amina.
Baada ya kufanyaje?
Ya kufunguliwa.
Kwa nini sijajifungua mwenyewe?
Hawezi.
Amekuja nani kunifungua?
Yesu.
Jamani. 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 Huu mfano ndio maisha tunayoishi. Lakini tumeokoka. Tumeokoka hivyo. Nenda wapi? Bibi anasema wapi? Nenda babu anasema wapi? Nenda nyanya anasema wapi? Kwa nini unasema wapi? Ukuoni kwa kwenda? Kuna leso usoni. Kuna sanda miguuni na mikononi. Utaenda wapi? Lakini bila Yesu, bila mtume wake aliyetumwa kwa ajili ya kukufungua hivyo vifungo, huwezi ukaenda mbele. Haleluya.
Amina.
Hebu tuamue watumishi wa Mungu, mnasikia? Tuamue, mimi ni mtume. Nimetumwa kwa ajili ya kufungua hiyo sanda kwenye miguu yako na kwenye mikono na hiyo leso usoni. Manake ili ufanikiwe, ili ubarikiwe, bila hii sadaka ya kuvunja hizi madhabahu usitegemee. Wokovu utaendelea nao hivyo hivyo, utafika wokovu wa mazoea hivyo hivyo, huku unatambika, huku unarudi Pentekoste, huku unakuwa mzinzi, huku unarudi Pentekoste. Ni asili ya wenyewe waliokufunga. Mungu anafanya kazi na wale wampendao na wale
wampendao.
Bila kuamua ndani mwetu, umasikini hautaondoka, magonjwa hatatuacha, shida, dhiki na matatizo, hata kizazi chetu kitalisi. Tunda la Roho Tunda la Roho Tunda la Roho Aliambiwa wewe toka, alitoka yule aliyekufa, akakutwa amefungwa sanda miguuni na mikononi na leso wapi?
ni upendo. ni upendo. ni upendo.
Usoni. Malizia.
Naye Yesu akamwambia, mfungueni, mkamwache aende zake.
Yesu akamwambia, mfungueni huyo, Mkamwache aende zake. Nimesema mwinjilisti ndio nifanyaje?
Nifungue.
Ili nifanyeje?
Utembee.
Niende zangu.
Amina.
Bila mimi wewe huendi.
Amen.
Kuna watu wanajiinua, yeye ni nani?